Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kumtangaza CEO mpya ama mtendaji mkuu ambaye atakwenda kuhudumu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kupitia Engineer Hersi Said siku ya leo, ambaye alikuwa akiongoza mkutano wa wanayanga, ambapo ifahamike kwa sasa Engineer Hersi Said ndiye rais wa klabu ya soka ya Yanga, ameweza kufunguka maneno yanayosema hivi: nichukue fursa hii kumtambulisha kwenu rasmi Andre Mtine kama CEO mpya wa Yanga. Na kwa upande mwingine amefanya kazi TP Mazembe kama mtendaji kwa miaka 12. Amefanya kazi Zesco na kwenye kamati ya fedha ya CAF. Rais wa Yanga Engineer Said ameweza kusema maneno hayo. Kwa hiyo siku ya leo Yanga rasmi wamemtambulisha Andre Mtine kuwa CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ikumbukwe wakili Simon Patrick ambaye alikuwa akikaimu nafasi hiyo kwa muda, basi mara baada ya hapa ataendelea kuwa wakili wa Yanga Sports Club. Na kwa upande mwingine Andre Mtine anakwenda kuchukua nafasi ya CEO ambaye alikuwepo hapo awali Senzo Mbatha, raia wa Afrika ya Kusini. Ngoja tuifahamu kidogo profile ya Andre Mtine ambaye kwa sasa ndiyo CEO mpya wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ifahamike kwa upande mwingine Andre Mtine amefanya kazi katika nchi ya Zambia na kwa upande mwingine amehudumu katika vilabu vifuatavyo. Andre Mtine amefanya kazi katika klabu ya Buildcon kama CEO, Nkana, Zesco na shirikisho la soka la Zambia. Kote humo amefanya kazi kama CEO, na ifahamike amekuwa mtendaji wa klabu ya TP Mazembe kwa miaka 12 na kwa sasa ndani ya Yanga Sports Club ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Yanga kama CEO ama mtendaji mkuu kwa miaka miwili. Na kwa upande mwingine mara baada ya Andre Mtine kutambulishwa kuwa CEO mpya, kwa upande wake ameweza kufunguka maneno yanayosema hivi: niliulizwa kwa nini Yanga, jibu langu lilikuwa ni rahisi tu, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa Afrika. Nawashukuru viongozi na mashabiki, nimefanya kazi na klabu mbalimbali, lakini pia CAF. Nitatumia uzoefu wangu kufanikisha malengo ya klabu. Bwana, huyo ni Andre Mtine, CEO mpya wa klabu ya soka ya Yanga, akifunguka maneno mazito hayo na kusema kwamba atakwenda kufanya kazi na kuifanya Yanga kuwa bora zaidi barani Afrika. Lakini kama kawaida kwenye msafara wa mamba kenge hakosekani kama kawaida kupitia klabu ya soka ya Simba kwa washabiki wake Agi Simba, ambapo tunamjua mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, naye kwa upande wake ameweza kumchambua kwa undani zaidi Andre Mtine, CEO mpya wa klabu ya soka Yanga. Agi Simba anasema hivi: Andre Mtine ni mtawala aliyepitwa na wakati kutokana na matendo yake, ndiyo maana alikuwa hana kazi rasmi muda mrefu. Ameshakuwa life ban na shirikisho la soka la Zambia FAZ kutokana na matendo ya kinyume na soka yanayohusu fedha. Pia ameshakuwa na kesi nyingi rushwa ya soka, mojawapo ni ile amekuwa arrested kutokana na money laundering. Ndiyo maana hajaweza kuwa na cheo rasmi TP Mazembe zaidi ya kuwa representative wa klabu cha wabosi kwa kazi za nyuma ya pazia tu wakati ule alipokuwepo pale Wandareko Mpo. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Agi Simba akijaribu kumdescribe ama kumchambua kwa undani zaidi Andre Mtine. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na CEO mpya wa klabu ya soka Yanga mara baada ya kutangazwa siku ya leo. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.